أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo katika darasa letu la kila siku baada alfajiri, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumwombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awarehemu, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, wagonjwa awape afya, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki za maisha Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye ambao kwamba wana kero kila mmoja ana yake, Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie yawe ni yenye kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, jana katika darasa yetu tulizungumza masala ya kuosha maiti, na tulizungumza masala mengi katika mambo haya. Tulizungumza maiti huoshwa vipi, maji ni sampuli ngapi, na kila maji yako namna gani, anayemuosha maiti sharti yake awe ni mtu wa namna gani, anayemuosha maiti atakikaniwa awe na sifa gani. Yote haya walillahi alhamdu tuliyazungumza katika darasa yetu ya jana na mengineyo mengi. Ikiwa aliyekufa ni mtu ambaye hana mke, ikiwa aliyekufa ni mke ambaye hana mume au anaye mume, ikiwa aliyekufa ni mtu ambaye hana wa kumuosha ila ni mwanamke ambaye ni ajnabia. Yote haya walillahi alhamdu tuliweza kuyazungumza na kuyapambanua katika darasa yetu ya jana kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Leo ndugu zangu, tumeahidi tutazungumza kafani ya maiti. Leo ndugu zangu tutazungumza kafani, namna ya kumkafini maiti. Tutamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kuizungumza hii kafani, tuzungumze yale ya sawa na yatakayomridhi Mola Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu, twakumbuka jana tulisema kuwa tajhizul mayiti ni fardhun ala alkifaya, kumwandaa maiti. Na tukisema kumwandaa maiti au tajhizul mayiti, tulizungumza jana, twazungumza vitu vinne. Twazungumzia ghusluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu, kumuosha, kumkafini, kumswalia, kumzika. Tukasema haya manne ndio yanayoitwa ni tajhizu almayiti. Jana tulisema haya mambo ni fardhi kifaya, ni fardhi ya kutoshelezana.
Na tulieleza maana ya fardhi ya kutoshelezana ni kuwa baadhi wakilifanya lile jambo, basi sakata alharaju anil baqin, madhambi huondoka kwa wale waliobakia. Namna hiyo hiyo, ndugu zangu, kukafini ni katika fardhi kifaya, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika yule bwana aliyehirimia akaanguka juu ya ngamia wake akafa. Hadithi tuliitaja jana. Mtume aliwaambia masahaba, kafinuhu fi thawbaihi alladhaini mata fihima, mkafinini katika zile nguo zake ambazo amekufa ndani yake. Kafani ni zile nguo ambazo huvishwa maiti wakati huenda kuzikwa, twazita kafani kwa Kiswahili. Huyu bwana alianguka katika ngamia wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambia masahaba wamuoshe, Mtume aliwaambia wamkafini katika zile zile nguo ambazo amekufia ndani yake. Masahaba au wanazuoni wakatoa istidlali katika hadithi hii kafinuhu, kwamba Mtume alipoamrisha si kwamba ni masahaba wote walimkafini, baadhi yao ndio waliomkafini. Wale walipomkafini ikawa madhambi kwa wengine pia nayo yameondoka. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, maiti hukafiniwa kupitia kwa mali yake ikiwa alikuwa na mali. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, mtu amekufa ameacha pesa benki, au ni mtu ana biashara ana pesa zake ndani ya nyumba zajulikana, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad huchukuliwa katika ile ile mali yake yeye mwenyewe, kukanunuliwa sanda, kafani, akazikwa nayo. Bali niseme hivi, mtu akifa ikiwa ana mali, mambo yote ya kumshughulikia hutolewa katika mali yake. Ikiwa wenye kumuosha wataka kulipwa, si familia watakaochanga, maadamu ana mali, kutatolewa katika mali yake walipwe wale waliomuosha. Ikiwa kumkafini sanda lazima inunuliwe, wenye kushona sanda lazima walipwe, hutolewa pesa katika ile ile mali yake, akanunuliwa na wakalipwa wenye kushona sanda. Ikiwa wenye kuchimba kaburi lazima walipwe, hutolewa katika pesa zake. Ikiwa wenye kumsolia ni sharti walipwe, hutolewa katika pesa zake. Ikiwa wenye kumzika ni sharti walipwe, hutolewa katika pesa zake. Tumepata wapi haya? Tumepata wapi kwamba maiti sanda yake, kafani yake ni katika mali yake mwenyewe? Tumeipata katika hadithi hii iliyotangulia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kafinuhu fi thawbaihi alladhaini mata fihima, mkafinini katika nguo zake. Maana yake akafiniwe na kile chake yeye mwenyewe mtu kama huyu. Kwa hivyo hapa ndio ikatoka dalili kama hii. Imetokea mathalan, ndugu zangu, imetokea ala sabili almithal, huyu maiti tunayetaka kumzika ana deni. Huyu maiti tunayetaka kumzika mathalan ana deni la shilingi 2500 iwadaiwa, na tulipoangalia senti alizonazo ni hizo hizo 2500, na sanda tukaenda kununua ni hizo hizo 2500. Hana pesa nyingine, pesa yake ni 2500, ana deni la 2500 na sanda tukaenda kununua ni 2500. Je, hii pesa yake ni bora kwanza tumnunulie sanda au tumlipie deni? Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii pesa kwanza inunuliwe sanda, inunuliwe kafani, kisha deni wale familia wataambiwa walipe. Lakini nguo ya maiti, kafani ya maiti hutangulizwa juu ya deni. Mfano wake mwingine katika fiqhi kuna mlango waitwa Babul hijri, kufungiwa mali. Yani mtu ikiwa ana deni ambalo kwamba limezidi pesa aliyonayo, mtu yule hufungiwa asiitumie pesa ile, walipwe wale ambao kwamba yuwadai. Mathalan, wadaiwa shilingi 10,000. Tulipoiangalia akaunti yako ina hizo hizo 10,000, utaambiwa usizitumie, walipwe wale ambao wakudai. Tulipoangalia kwenye akaunti yako kuna shilingi 9,000 na deni lako ni shilingi 10,000, lakini tukiziuza hizi nguo zako zote zilizoko kabatini, tukiziuza zitatosha 10,000, deni lako lilipwe. Zitauzwa nguo, kutabakishiwa ile nguo ya wewe kuvaa. Ile nguo ya kuvaa haiwezi kuvuliwa, kwa sababu nguo ya kuvaa ambayo imestiri uchi wako ni muqaddamun, hutangulizwa ala dain, hutangulizwa juu ya deni. Kwa hivyo haitakuja fikra tuseme huyu lazima tumvue nguo awe yuwatembea uchi kwa sababu tu ana deni. Hakuna fikra hiyo. Zaweza zikauzwa zile ambazo kwamba zimezidi ili zitoshe kulipwa deni, lakini zile ambazo kwamba umevaa zimestiri aibu yako, hizi haziwezi kuuzwa kwa namna yoyote. Ndio namna hiyo hiyo mtu akifa na ana deni na pesa ambazo kwamba yuodaiwa na kile alichonacho ndiyo pesa ya kununua sanda, tutatanguliza kumnunulia sanda kuliko kumlipia deni. Deni inshallah litakuja kulipika baadaye. Katika mwongozo, ndugu zangu watukufu Waislamu, mwongozo wa Uislamu, aliyekufa ikiwa ni mke ana mume, kuna kauli mbili za wanazuoni, moja ina nguvu kuliko nyingine. Je, kafani yake tutaitoa katika mali ya mume au kafani yake tutaitoa katika mali yake kama alikuwa ana mali? Wako waliosema hutolewa katika mali yake, wako waliosema hutolewa katika mali ya mume, na kutolewa katika mali ya mume ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko kutolewa katika mali yake. Aliyekufa hana mali, aliyekufa hana mali ni kijana alikuwa aweza kujishughulisha na kazi, lakini hana kazi. Ni baba ambaye alikuwa awe ana chake, leo hana chake. Je, mtu akifa na hana senti kabisa, ni nani atakayemtolea kafani? Atakayemnunulia sanda ni yule ambaye ilikuwa yamlazimu amwangalie chakula. Mathalan, kawaida ya kifikhi, mtoto wako akisha kubalighi ni jukumu lake kujitafutia tonge mwenyewe. Kawaida ya kifikhi, ikiwa hana kazi, yuwatafuta kazi hapati, basi ni jukumu lako wewe mzazi umwangalie katika matumizi yake. Namna hiyo hiyo kijana kama yule akifa, ni jukumu lako wewe mzazi umwangalilie sanda, umnunulie sanda, kwa sababu ilikuwa chakula chake cha kutegemea wewe. Basi namna hiyo hiyo, ndugu zangu, aliyekufa mbabako, aliyekufa ni mama na hana kitu. Katika fiqhi kuna nafaqatul amudaini. Wazazi wako wakifikia mahali hawana kazi, hawana chakula, hakuna mwenye kuwaangalia, ni jukumu lako wewe uangalie matumizi yao. Basi na wakifa, ilipokuwa chakula ilikuwa ni jukumu lako, basi na wakati huo itakuwa sanda pia ni jukumu lako uwanunulie wazazi kama wale. Katika mwongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, sanda kuna akali na kuna akthar au kuna ghalib. Sanda ina akali na ina ghalib. Uchache wa sanda ni nguo inayostiri tupu lau angelikuwa yuko hai. Uchache wa sanda ni nguo inayostiri tupu lau angelikuwa yuko hai. Tupu ya mwanamume ni mabaina surati wa rukba, ni kati ya kitovu na magoti.
Kwa hivyo mtu wetu alipokufa tumekosa maarifa ya kumnunulia sanda. Sisi sote ni maskini, hakuna namna ya kumnunulia sanda. Ni muhimu tupate nguo itakayostiri ma baina surati wa rukba. Hii ndio aqallul kafan. Kauli nyingine ya wanazuoni, aqallul kafani ni nguo moja itakayomwenea mwili mzima. Lakini al-Imamu Nawawi katika Majmuu yasema hii kauli ya kwanza kwamba aqallul kafani ni inayostiri ma baina surati wa rukba, wamesema hii ndio kauli ambayo ina nguvu zaidi. Hii tumesema ni ikiwa maiti wetu hana nguo kabisa, wala hakuna mwenye uwezo, wala hakuna aliyejitolea, basi ni muhimu tupate namna hiyo. Ghalib, aghlabia ya kafani namna gani? Aghlabia ya kafani kwa mwanamume, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanamume akafiniwe katika nguo tatu. Mwanamume akafiniwe katika nguo tatu. Nguo ya kwanza katika fiqhi yaitwa izarun, mshuka. Nguo za zile mbili zilizobakia, nguo ya kwanza yaitwa izarun, kikoi. Nguo mbili zilizobakia katika fiqhi zimeitwa lifafatani, ni mashuka mawili. Na sote twajua kwamba sanda ya mwanamume haina dhiki tofauti na sanda ya mwanamke, kidogo ina vichochoro chochoro. Limepokewa wapi hili? Limepokewa kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema, kufina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi thalathati athwabin bidhin sahuliyatin, Mtume alizikwa katika nguo tatu. Hizi nguo tatu zilikuwa ni nyeupe na zimenasibishwa na sahul. Kisha akasema laisa fiha qamisun wala imamatun, katika kafani ya Mtume Muhammad hakukuwa na kilemba wala hakukuwa na kanzu. Kwa hivyo ghalib ya sanda, ghalib manake mara nyingi sanda ni nguo tatu kwa mwanamume. Moja twaiita izar, mbili twaziita lifafatani. Nataka maiti wangu nimzike na nguo zaidi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu maisha amenikundulia. Nataka maiti wangu nimzike na nguo nyingi zaidi, zaidi ya tatu. Je, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi? Mwongozo wa wanazuoni katika masala haya ni yapi? Waweza ukamzika na nguo takriban tano. Waweza baada ya kumwekea kile kikoi ukamwekea shuka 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 shuka, jumla nguo zote zikawa ni ngapi? Zikawa ni tano. Si makuruhu, waweza. Zikizidi tano ni israfu. Nataka mimi nimzike na nguo saba, sasa hiyo ni israfu. Ghalib ni tatu, akali ni chenye kustiri tupu lau angelikuwa yuko hai, na zaidi aktharuhu tumesema ni tano. Zaidi ya tano wanazuoni wasema hiyo itakuwa ni israfu. Imepokewa kwamba Sayyiduna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alifiliwa na watoto wake wawili wa kiume, akawazika na nguo tano tano, kila mmoja alimzika na nguo tano tano. Na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasingelilifanya jambo kama hili ila ni kuonyesha ya kuwa ni katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, haifai zaidi ya nguo tano, si katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na bora zaidi katika sanda ya mwanamume tumesema ni kusiwe na kikoi, ni kusiwe na kanzu wala kilemba, kwa sababu ya hadithi hii tuliyotanguliza ya Mama Aisha. Lakini ikitokea mtu ataka amzike maiti wake mwanamume na ndani kuwe na kamis na kuwe na imama, zote wanazuoni wasema hazina neno, yawezekana, si makruhu. Kwa nini si makruhu? Kwa sababu Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul Rasul Munafiqin, aliyekuwa akimuudhi Mtume Muhammad na akimfanyia makruhu na akimkera Mtume, kabla ya kufa alimuhusia mwanawe Abdullahi, akamwambia, nikifa baada ya kunivisha ile sanda, nataka unizike na kanzu ya Mtume Muhammad, au univishe kanzu ya Mtume kisha ndiyo baadaye nitie kwenye sanda, kwenye kafani yangu. Alipokufa mtoto wake Abdullahi akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullahi, babangu alikuwa ameomba hili na hili na hili. Mtume Muhammad akampa kanzu yake yeye Mtume. Kanzu ile akaenda akavishwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Pamoja na maudhi yote aliyoyafanya, lakini Mtume Muhammad alikuwa ni rajulun mutasamih. Mtume akamsamehe na Mtume akampa. Pamoja na hilo, haitotosheleza kwamba labda siku ya Kiyama hatoadhibiwa, la, ataadhibiwa, kwa sababu ilikuwa ni rasul munafiqin, ilikuwa ni kichwa cha wanafiki. Lakini tuitoa hadithi hii istishahadi ya kuwa katika mwongozo wa Mtume hakuna kanzu wala kilemba katika kumzika maiti, lakini ikitokea kwamba mtu atakazikwe na kanzu aweza akazikwa nayo, sio makruhu. Na ikiwa mathalan ataka kuna masala ya kilemba, nguo zote wanazuoni wasema huwa ziko chini kabisa, kwa sababu mahali pale si mahali pa mapambo wala si mahali pa kujifakhiri kwa maiti kama yule. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sanda ni iwe nyeupe. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, sanda ni iwe nyeupe, kwa hadithi hii ya Mama Aisha tuliyotanguliza kwamba Mtume alizikwa katika nguo tatu nyeupe sahulia, hakuna kanzu wala kilemba ndani ya nguo kama hizo. Na katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafani ni ile nzuri. Jitahidi maiti yako hiyo nguo nyeupe utakayomzika nayo ile ni nguo nzuri. Kwa hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha kaffana ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu, mmoja wenu akimkafini mwenzake ndugu yake, basi amwangalilie kafani ambayo ni nzuri, amkafini mtu kama yule. Katika mambo ambayo si muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, si muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, na katika mambo ambayo ni makruhu katika masala ya sanda ni kufanya mughalat, kufanya ghali katika sanda. Yani mathalan umekwenda katika duka ukaambiwa hii nguo hii ni 2000, ni sanda hii ni 2000, sanda hii ni shilingi 12,000, na zote ukiziangalia ni sawa, basi Mtume apendekeza chukua hii ya 2000, usifanye mughalati katika masala ya kafani. Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Ali, Mtume atuambie sallallahu alayhi wasallam, la taghalu fil kafani fa innahu yuslabu salban sari'an. Mtume asema hii sanda msifanye ghali, mkenda mkanunua ya ghali, kwa sababu sanda ndiyo kitu cha kwanza ambacho huoza. Katika vile vitu vya kwanza kwanza kuoza ni ile sanda ya yule bwana ambaye amezikiwa nayo. Katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sanda hufukizwa. Katika mwongozo wa Bwana, mnatuona mara nyingi tukishona sanda huwa kuna chetezo, kuna maudhi, kuna ndio mwongozo wa Bwana Mtume ule sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sanda hufukizwa mara tatu, kwa hadithi ya Bwana Mtume aliposema, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Jabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha jammartumul mayyita fajammiruhu thalathan, mkimfukiza aliyekufa mfukizeni mara tatu. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu alipoona kwamba yuwafa, alihusia katika zile kanzu zake, kulikuwa na nguo moja nzuri, akawaambia nikifa mtaichukua hii mtazichanganya na sanda Mtaichukua hii muioshe, mtaichukua hii muioshe, kisha muchanganye na zile sanda nyingine munizike nazo. Wanazuoni wakatoa istidlali hapa ya kwamba sanda atakikana iwe safi, kwa sababu Saidina Abubakar alihusia kwamba ile nguo ikichukuliwa ioshwe iwe safi. Wakafanya istidlali kwamba mtu yatakikana sanda yake iwe ni safi. Katika mwongozo, ndugu zangu, katika mambo ya sanda, kama tulivyotangulia kusema, sanda huwa ni tatu. Mwanamume huwa ana lifafatani na huwa ana izar. Katika mwongozo namna ya kutandikwa zile sanda chini, wanasema chini kabisa hutandikwa nzuri, na baada ya kutandikwa hufukizwa, kisha juu yake hutandikwa ile ambayo ni nzuri, kisha ile ambayo itaambatana na maiti, ile ambayo itagusana na maiti ngozi yake, huchukuliwa ile ambayo ni nzuri zaidi, ndiyo akafinikwa nayo maiti kama yule. Na kila nguo ikisha kuwekwa katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ni nguo kama ile iwe ikitiwa udhi na ikitiwa mafuta mazuri. Kisha akishakuchukuliwa maiti akiwekwa juu ya ile sanda, katika mwongozo wa Uislamu na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huchukuliwa pamba. Huchukuliwa pamba, pamba lile ni uzuri, litiwe kafuri. Jana nilisema kafuri humsaidia sana maiti mwili kutochoka, humpa nguvu maiti. Huchukuliwa ile pamba ikatiwa kafuri, kisha ile pamba, na huwa ni pamba nyingi, hutiwa katika sehemu zake za matundu ya mwili. Sehemu ya makalio huwekwa ile pamba, sehemu ya masikioni huwekwa ile pamba, sehemu za puani, sehemu za mdomoni kadhalika huwekwa. Baadhi ya ulamai wasema ila katika kipaji cha uso ndio hakuwekwi pamba, kwa sababu kipaji cha uso ni maudhi'u sujudi. Ingawaje tumehudhuria baadhi ya sehemu, nimehudhuria baadhi ya sehemu, nimeona maiti hata kwenye kipaji cha uso pia huwekwa pamba. Lakini ukisoma katika kitabu wakati ukifanya muraja kupitia masala haya, wasema katika zile mawadhi'u sujudi hakuwekwi pamba ambacho ni kipaji cha uso. Kwa hivyo pamba kama ile huwekwa katika hizi sehemu ambazo tumezitaja, katika macho, katika mdomo, katika tundu za pua, na katika kila tundu, katika kila sehemu ya tundu mtu kama yule huwekewa pamba kama ile. Yote haya ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha baada ya hapo ile sanda huanza kutatiwa, na kutatiwa kwenyewe huchukuliwa kwanza ile ya juu, ikawa moja aletwa kwa maiti. Manake ni mambo kwa hakika kuyazungumza wakati mwingine huwa hujui kuyazungumza vipi, lakini lao ni kitu amali, mtu akiona ingelikuwa ni kitu aula zaidi. Lakini wanazuoni wamekhalifiana, je, huchukuliwa kuliani kwanza kukapelekwa kushotoni au huchukuliwa kushotoni kukapelekwa kuliani? Zote hizi ni akwali za wanazuoni wa fiqhi, lakini almuhimu mtu kama yule ni nguo ile ile itamstiri, ile ambayo kwamba imemtetea mwili wake kwanza ifungwe, kisha ile ya pili yake, kisha ile ya mwisho, na ikimalizika kufungwa hapa kwenye kichwa ndipo ambapo kwamba huletwa nguo ikakusanywa kwa pamoja. Yale mambo tunayoyaona ndugu zangu, si kwamba labda ni mambo yalizuliwa na wazee, yamo kwenye vitabu. Huletwa miguuni ile nguo ikakusanywa kwa pamoja ikakazwa, na kwa miguuni huletwa ikakazwa kwa pamoja, kama vile tunavyoona tropical ilivyo vile, au peremende za kawaida, basi hutatiwa namna kama ile nguo zile za maiti kama yule. Ikitokea ndugu zangu, ikitokea sanda ni kidogo, kafani ni ndogo, mathalan tukiivuta kichwani miguu itabakia wazi, tukiileta miguuni kichwa kitabakia wazi. Bora tufinike kichwani au bora tufinike miguuni?
Mus'ab ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni mmoja katika masahaba waliolelewa maisha ya kitajiri na wazazi wake. Chembele cha wenyewe kusoma katika tarikhi wasema pale Maka nguo anazovaa yeye si kila mtoto aweza kuzivaa, lakini akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakatokea yaliyotokea mpaka akagura kenda Madina, akafa katika vita vya Uhudi, ni katika waliuliwa. Wakati wa kumkafini, kwa ile hali aliyokuwa nayo, nguo ya kumkafinia ilikuwa haitoshi. Ikiwekwa kichwani miguu ya kawazi, ikiwekwa miguuni kichwa cha kawazi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha muongozo, ikitokea hali kama hii, ile nguo hufunikwa kichwani, kisha miguuni huchukuliwa kwa mfano kama ni nyasi, zile nyasi ndio zikafunika upande wa miguuni, mtu kama yule akazikwa. Ndivyo namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyomfanyia Mus'ab ibn Umair. Haya yote ndugu zangu tuliyozungumza ni sanda ya mwanamume. Sanda ya mwanamke masala yake ni mafupi, kwa sababu mengi tushayazungumza katika sanda ya mwanamume. Lakini sanda ya mwanamke, mwanamke nguo zake ni nyingi. Na hapa ndio ujue kwamba Uislamu umemwangalia sana mwanamke. Mwanamke kila mahali ana ahkami zake hasa, mpaka kwenye kuswali. Mwanamume katika kuswali vile anavyorukuu ni tofauti na mwanamke anavyorukuu. Mwanamume vile anavyosujudu, yani kwa ufupi, kwa nitumie lugha ya kueleweka, kuna rukuu ya kiume na rukuu ya kike, kuna sijida ya kiume na sijida ya kike. Mpaka kwenye kuzika kuna kafani ya kiume na kafani ya kike. Kafani ya kiume ni nguo tatu, hazina shida kwenye kuzishona. Kafani ya mwanamke ni nguo tano. Katika hizi nguo tano ndani kutashonwa izarun, kikoi, ndani kutashonwa khimarun, msuani, kisha ndani yake kutakuwa na mashuka mengine matatu. Hii ndiyo sanda ya mwanamke kulingana na hadithi au kulingana na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad wakati alipokufa mtoto wake Zainab, kina Ummu Salama walipokuwa wakimtayarisha, Mtume aliwaelekeza kina Ummu Salama wamtayarishe mtoto wake Zainab kwa nguo tano, kwa sababu ni mwanamke. Haya ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tutaraji mengi tumeyazungumza katika tulipokuwa tukizungumza sanda ya mwanamume. Ala kulli hali ndugu zangu, Uislamu ukiuangalia umemchunga mtu akiwa hai na umemchunga mtu akiwa amekufa, umemstiri mtu akiwa hai na umemstiri mtu kadhalika akifa. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya mengi na machache tuliyoyazungumza, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu akituafikia katika darsa yetu ya kesho tutaingia katika masala ya kumswalia. Tushamuosha maiti wetu, tushamkafini, sasa twaenda naye kumswalia. Je, huswaliwa vipi? Takbira ya kwanza husomwa nini? Ya pili, ya tatu, ya nne. Kila takbira watu husema nini? Na ni bora maiti aswaliwe msikitini au aswaliwe kwenye uwanja? Je, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumswalia maiti ilikuwa namna gani? Haya Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia tutakuja kuyazungumza kesho biidhnihi taala. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.